Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuangazie yale ya kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Simba itashuka dimbani siku ya Jumapili tarehe 17 Aprili dhidi ya Orlando Pirates ya huko nchini Afrika ya Kusini. Huenda pia wengi hawaifahamu kiundani Orlando Pirates ni timu ya aina gani? Je, ina mafanikio gani kwenye upande wa soka la Afrika? Hapa twende tuangazie Orlando Pirates ni timu ya aina gani. Klabu ya soka ya Orlando Pirates imeanzishwa mnamo mwaka 1937 yenye makao yake huko kitongoji cha Houghton katika jiji la Johannesburg. Orlando Pirates majina yake ya utani ni pamoja na Amabakabaka, The Sea Robbers, Happy People, Ngenkani. Hayo yote ni majina ya utani ya Orlando Pirates. Uwanja wa nyumbani wa Orlando Pirates unaitwa Orlando, wenye uwezo wa kubeba mashabiki 37,000. Mwenyekiti wa klabu hiyo kwa sasa ni Irvin Khoza, huku pia akiwa ni rais msaidizi wa chama cha soka cha Afrika ya Kusini, huku makocha wakiwa ni Mandla Ncikazi pamoja na msaidizi wake Fadlu Davids. Orlando Pirates, je, upande wa michuano ya kimataifa, yani kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa, performance yao iko vipi? Na iwakumbushe tu, Orlando ni mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo walifanikiwa kubeba ubingwa huu mwaka 1995. Mwaka 1996 waliweza kufika robo fainali. 1997 waliishia hatua ya makundi, lakini pia 2002, hii ni kwa upande wa klabu bingwa tu, walifika pia raundi ya pili. 2004 walifika raundi ya pili. 2006 walifika nusu fainali. 2010 waliishia pia kwenye mituano, lakini pia 2012 kwenye mituano pia, huku mwaka 2013 wakiweza kucheza fainali. Mwaka 2018-19 waliishia hatua ya makundi, lakini pia mwaka 2020 pia waliishia huko kwenye hatua ya makundi. Wakati huo wakiwa upande wa kombe la shirikisho mwaka 2004 mwaka 1999 waliweza kufika nusu fainali. 2015 ndo hiyo pia walifika fainali. Upande wa sasa kwa upande wao wamefika hatua ya robo fainali pia wakiwa wanasubiri Simba, lakini pia wakati huo huo wakiwa mabingwa wa Super Cup mwaka 1996. Ya maana kwamba ukitazama ni timu yenye ubora wa hali ya juu sana. Sasa twende tuwatazame kwenye renki. Renki ambazo zimetolewa na shirikisho la soka barani Afrika ni kwamba Simba wako nafasi ya 15 barani Afrika, lakini Orlando Pirates wao wako nafasi ya 22. Hiyo ni form kwa upande wa michuano hiyo ya kimataifa, ya maana kwamba Simba ipo juu kuliko Orlando. Lakini je, vipi ndani ya msimu huu? Msimu huu Orlando wanaonyesha kuwa bora zaidi, huku pia wakiwa na wachezaji ambao ndio wanaibeba zaidi klabu hiyo. Kuna wachezaji watatu ambao ni muhimu zaidi. Endapo Simba wakaweza kuwakamata hawa, basi huenda Orlando wakashindwa kupata matokeo kirahisi. Mshambuliaji Bandre Shandu mwenye mabao 4 upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kabelo Dlamini ana mabao 3, lakini pia Deon Hotto huyu ana assist 5. Hawa ni wachezaji watatu muhimu kwenye kikosi cha Orlando Pirates. Ya maana kwamba ndio wachezaji wa kuchungwa zaidi kwenye mchezo huo wa Simba dhidi ya Orlando kutokana na takwimu zao zilivyokuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Na hao ndio Orlando. Kwa upande wako pia unadhani mchezo huo utakuwa wa aina gani? Kama ambavyo unaona Orlando ni wazoefu pia kwenye michuano hii ya kimataifa kutokana na namna ambavyo unawatazama ni mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia wamecheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia fainali ya klabu bingwa, lakini pia Super Cup ni mabingwa hawa Orlando. Kwa upande wako pia unautazama utakuwa ni mchezo wa aina gani? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.